مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا شهر العبادة والعطايا والسعادة. مرحبا يا شهر رمضان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wa salatan wa salaman ala rasulillah fi mabda'i kulli amrin wa muntaha. Man hurima khairaha faqad hurim. Ndugu mpendwa, tungali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa katika kumi hili la mwisho. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna usiku umefichwa. Usiku huu unajulikana kwa jina la Lailatul Qadr, usiku wa cheo. Lailatun adhimatun, ni usiku mkubwa sana, wa sharafun, na ni usiku wenye sharaf. Usiku kama huu ni usiku wa khairi na ni usiku wa zawadi. Zawadi tunazozipata ni Lailatul Itqi wal Ghufran, ni usiku wa kutolewa minyororo na kuachwa huri, na vile vile ni usiku wa kusamehewa madhambi. Usiku huu ni usiku ulioteremka Al-Qur'anul Karim. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatueleza Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku huu wa cheo ni bora zaidi ya miezi 1000. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, hushuka mno malaika katika usiku huo, waruhu fiha, ilhali ya kuwa Jibril alayhi salam yupo pamoja na hao malaika, biidhni rabbihim, kwa idhini ya Mola subhanahu wa ta'ala, min kulli amrin, kwa amri zote. Salamun hiya, ni amani usiku huo, hata matla alfajri, mpaka alfajiri, kuchomoza alfajiri. Amani, malaika wapishana wakiteremka, na Sayyidina Jibril yumo ndani ya wale wanaoteremka. Amani katika usiku huo hata mpaka wakati wa kuchomoza alfajiri. Katika usiku kama huu, mudhaafatu ajri al-a'mal, mudhaafatu ajri al-a'mali salihat, kuna nyongeza na ujira wa kila amali njema, na kunao kukubaliwa kwa dua, istijabatu dua. Usiku ambayo yakithiri ndani yake, huwa wingi ndani yake itqu riqab, wengi waliokuwa wameandikiwa moto wa Jahannam wakawa wengi wafunguliwa mlango wa moto wa Jahannam, wakiambiwa haya, tokeni, mmesamehewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kithiri wengi sana wanafunguliwa katika usiku kama huu kutokamana na moto wa Jahannam, na watu wanapata ujira mkubwa na thawabu nyingi sana, kwa sababu ni leila, ni usiku unaoteremka malaika, usiku unaoteremka barakat, baraka, ni usiku umejaa khairat, ni usiku umejaa nafahat, vipawa vya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyotueleza Mola Subhanahu wa Ta'ala, salamun hiya, ni amani usiku huo, hata matla alfajr, mpaka kuchomoza alfajiri. Hapa tunafahamu maana ya man hurima khairuha faqad hurim, yule atakayekoseshwa, atakayenyimwa kheri ya usiku huu, basi amekoseshwa kheri zote. Innaha leila, ni usiku ambao alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikesha kutokamana na masiku miongoni mwa masiku ya Ramadhani, akikesha usiku kwa sababu anajaribu kutafuta siku iliyowekwa ambao ni Lailatul Qadr. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyofahamu, alikuwa akijiepusha kabisa na mambo yote ya dunia. Wa kana ya'takifu fil masjidi, na alikuwa akiketi i'tikaf katika msikiti, habanduki, haondoki. Na alikiketi i'tikaf katika usiku wa kwanza, akiketi usiku wa kwanza, yani katika kumi la kwanza akiketi, akaletewa wahi, inna alladhi tatlubu amamak, hakika yule ambao kwamba yuaomba ama yuataka kitu kutoka kwako. Kisha thumma al-ashru al-wusta, Kisha akawa yokesha katika usiku wa katikati. Fauhiya ilaihi, kisha akaletewa pia wahi, kile unachokitafuta kiko katika kumi ya mwisho, iko mbele yako. Yani kumi ya kwanza alipokuwa akifanya kesha, akaambiwa la, kile unachokitafuta kiko mbele yako katika kumi ya pili. Akasimama katika kumi la pili ambao ni la katikati, akaambiwa kile unachokitafuta kiko mbele yako, akajua iko katika kumi ya mwisho. Akawa yoweka misingi yake katika usiku wa mwisho. Fakana ya'takifu fil ashr al awakhir, ikawa sasa ni ada yake katika kumi la mwisho Bwana Mtume Muhammad akawa yuaketi na akijifungia msikitini ili aweze kufanya ibada. Usiku huu ni usiku mtukufu jamani. Ewe ndugu yangu Muislamu, unatekana ujipinde, ujikakamue kuweza kutafuta usiku kama hii, usiku kama huu, kwa kufanya juhudi kubwa sana katika masiku mengine, kwa sababu masiku yote yawezekana pia yakaafiki katika masiku yenyewe yakapatikana siri kutokamana na nuru ya usiku kama huu. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala akhfaha, Mwenyezi Mungu ameificha Lailatul Qadri, na ameificha Lailatul Qadri ili muumini anapopambana na Lailatul Qadri aweze kupandishwa daraja na aweze kuzidishiwa thawabu katika usiku kama huu. Kwa hiyo umefichwa, hakuna mtu anajua ni lini. Kwa hivyo tunatakana tutafute katika kila siku, kila usiku. Na kuna mambo matatu Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyaficha kama anavyozungumza huyu mshairi. Ukhfiyat alwusta kasaati jum'atin, imefichwa hii kama vile wakati wa Jumaa. Jumaa kuna wakati unaojulikana ni saatul ijaba. Kwa hivyo imefichwa hii Lailatul Qadri kama vile saa ya wakati wa Jumaa unatafuta. Kadha a'dhamul asma'i, vile vile majina makuu Asmaul Husna, pia ndani yake kumefichwa jina tukufu la Mola Subhanahu wa Ta'ala. Atakayediriki lile jina haijulikani ni jina lipi. Katika majina 99 kuna jina moja pale la Mwenyezi Mungu linajulikana kama Ismullahi al-A'zam. Atakayeipata ile a'zamul asma, bas taal ataomba chochote atapewa. Maa Lailatul Qadri, pia Lailatul Qadri imefichwa. Kwa hivyo haya ni mambo yamefichwa, na mtu anatakana ayatafute haya mambo ili akiyapata aweze kuyapata katika khairi, na yanatafutwa katika mwezi mtukufu Ramadhani na sana katika kumi la mwisho katika mwezi mtukufu Ramadhani. Tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie Lailatul Qadri, atusamehe madhambi yetu. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar bimadnika wa judika wa imtinanika ya akramal akramin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. As'ada Allahu awqatakum wa ila
مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا شهر العبادة والعطايا والسعادة.
مرحبا يا شهر.